Hafla hii fupi ya uzinduzi wa mpango kabambe wa mji wa Tunduma. Mpango huu umetayarishwa na halmashauri ya mji wa Tunduma. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda kwa dhamira ya dhati kabisa kupongeza sana juhudi za mji wa Tunduma kwa kufanya kitendo hiki ambacho tunakwenda kufanya leo kwa kutumia pesa zao za ndani. Kwa kweli ni jambo la msingi sana, kwa sababu katika upangaji miji mara nyingi wengi wanatafuta wafadhili, lakini Tunduma mmeonyesha njia, mmetumia resources zenu mlizonazo, japokuwa si nyingi sana, lakini mkaona jambo la msingi ni hili ambalo mnakwenda kulifanya. Kwa hiyo katika kutekeleza jukumu hili ambalo ni la kisheria kama mamlaka ya upangaji, kipekee kabisa nawapongeza na kuwashukuru sana sana sana, na nitoe rai kwa halmashauri zote nchini ambazo hazijawa na mpango kabambe wa miji yao kuiga halmashauri ya mji wa Tunduma, wameonyesha njia. Mkuu wa Mkoa, aidha nipongeze sana pia ofisi yako kwa kufanya uratibu wa kusimamia vizuri sana uandaji wa mpango huu hadi kufikia hatua hii ya leo tunapokwenda kuzindua. Misingi mikuu ya utayarishaji wa mipango kabambe ya miji inatoka katika sehemu ya pili kifungu cha 3 vifungu vidogo kuanzia A mpaka I vya sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007. Vifungu hivyo vimeainisha umuhimu kama ifuatavyo. Jambo la kwanza ni kuwezesha upatikanaji wa ardhi yenye miundombinu kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi ya binadamu na watu wote, hususan wazee, vijana, wanawake, watu wenye ulemavu na wale ambao hawana uwezo kabisa. Hilo ni dhumuni mojawapo katika uandaaji huo. Lakini jambo lingine ni kuboresha miundombinu na huduma za jamii kwa ajili ya maendeleo endelevu ya miji husika. Hayo yametajwa na hili mtaliona katika mpango wenyewe. Lakini pia kuwezesha upatikanaji wa fursa za ajira na kuondoa umaskini. Katika utekelezaji tayari mmekwisha anza, mnajenga hospitali, mnajenga barabara, mnajenga miundombinu ya maroli. Hizo zote ni fursa kwa ajili ya ajira kama ambavyo inatamkwa katika sheria yenyewe. Lakini kuwa na miji iliyopangwa yenye huduma katika kila ngazi ya eneo la mji. Jambo lingine ni kushirikisha sekta binafsi na taasisi zisizo za serikali katika upangaji wa matumizi, na imani wakati msomaji wa taarifa nasoma ametaja maeneo yote waliohusishwa katika uandaji huu. Lakini kuna swala zima la kuhifadhi mazingira pamoja na ekolojia ya makazi kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hatupangi mipango tu kwa kujifurahisha, lakini pia tunaangalia na mazingira na ekolojia yake. Lakini pia kuna swala zima la kuongeza uwezo wa wataalamu wa fani za upangaji wa miji kupitia mafunzo kazini, retraining. Kwa sababu unapoandaa hii pia tunakupima na kuona namna ambavyo wewe unaweza kutumia taaluma yako kuhakikisha kwamba tunakuwa na miji salama na miji endelevu ambayo imepangika vizuri. Shirikisha wadau mbalimbali kabla ya kuandaa mpango wako, maanake tayari umeshirikisha ile jamii. Unapokuja kutoa mpango umekubalika, sasa mnaanza kutekeleza, kila mmoja anakuwa ni sehemu yake na anaona kwamba alishirikishwa na amefanya kazi pia naye kufikia hapo alipofikia. Kwa hiyo utekelezaji wake unakuwa sio mgumu sana, kwa sababu kila mmoja ameshirikishwa, tofauti na kukaa mahali ukapanga wewe kama wewe, mwisho wa siku utaacha huduma muhimu ambazo zinatakiwa kuonekana katika mpango. Lakini swala jingine ni kuhakikisha kwamba sheria ya mipango miji, kanuni na viwango vya upangaji vinawiana na uwezo, mahitaji na matarajio ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo hatukuweki tu pia mipango ambayo ni ya kujifurahisha, lazima pia tuone uwiano wa uwezo wa mahitaji na matarajio ya wananchi ambao tuko nao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mwenyekiti wa halmashauri na wadau wote mlioko hapa, Tanzania bara ina jumla ya miji sasa 133 ambayo imegawanyika katika ngazi nne. Ina majiji 6, ina manispaa 20, ina miji 22 na miji midogo 85. Na hii miji midogo inakuja kwa kasi sana, ukiwemo na mji wenu huu wa Tunduma. Miji midogo yote inahitaji maandalizi ya mpango kabambe ili iweze kutoa mwongozo wa ukuaji katika kuhakikisha kwamba uwekezaji mijini na kudhibiti uendelezaji usiopangwa unadhibitiwa. Katika awamu ya tano chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Magufuli, ambapo uwekezaji katika viwanda unatiliwa mkazo na msukumo mkubwa, utayarishaji wa mpango kabambe ni hatua muhimu sana kufikia azma hiyo. Na ili kufikia azma hiyo, wizara yangu imekuwa ikisisitiza katika mamlaka za upangaji kuandaa mipango kabambe ya maeneo yao ili kuendana na kasi ya utekelezaji wa azma hiyo na kuvutia wawekezaji. Na nimeshukuru, nimefurahi kusikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anasema hivi karibuni mtakuwa na kikao cha uwekezaji. Kwa maana hiyo ni kwamba tayari Wanatunduma mnayo fursa tayari kwa kuwa na mpango wenu kabambe. Kwa hiyo wawekezaji wakija tayari mlishapanga maeneo na nini kinafanyika katika mji wenu. Kwa hiyo hapo nyinyi tayari mmeshakamata bingo hapo, kwa sababu hapatakuwa tena na shida ya kusema sasa tuone eneo linakwenda wapi. Tayari maandalizi yako vizuri. Cha awamu ya tano cha Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kuanzia mwaka 2015 mpaka 19, jumla ya mipango kabambe 22 imeandaliwa na imekamilika. Mipango hiyo ni katika majiji ya Arusha, Mwanza, Dodoma, Dar es Salaam, manispaa ziko za Musoma, Mtwara, Iringa, Tabora, Songea, Singida, Morogoro, Lindi, Bukoba, Shinyanga, Sumbawanga na Kigoma Ujiji, pamoja na miji ya Kahama, Korogwe na Tunduma imeingia sasa kwenye orodha, Bariadi, Babati na Geita. Vile vile jumla ya mipango kabambe 8 iko katika hatua mbalimbali za maandalizi. Mipango hiyo ni ya majiji ya Tanga, Mbeya na manispaa ya Mpanda pamoja na Moshi, pamoja na miji ya Njombe, Ifakara, Malinyi na Mahenge. Napenda kutoa rai kwa mamlaka za upangaji na makampuni yanayoshiriki katika kuandaa mipango kukamilisha kazi hii kwa haraka na kwa weledi mkubwa ili tuweze kuwa na miji iliyopangwa. Rai yangu kwa Wanatunduma, pamoja na kwamba mmekwisha anza, mpango wenu ni wa miaka 20 kuanzia 2015 mpaka 35. Tunauzindua leo 2020 wakati miaka mitano imeshapita. Nilikuwa nateta na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pale, nitake kujua kwamba tayari miaka mitano imeshapita, mpango haujazinduliwa, haujaanza, lakini akanithibitishia kwamba tayari kwenye mpango ambao umejiwekea kuna makubwa ambayo tayari yamekwisha anza kutekelezwa, likiwemo swala zima la ujenzi wa barabara kutoka Mpemba hadi Songole kule Ileje ambayo inakwenda kukutana na Malawi. Hospitali ya wilaya tayari imekwisha anza kujenga, inakwenda kwa kasi, ujenzi wa maegesho ya maroli, lakini mpango pia wa kurasimisha makazi holela, japokuwa kwenye taarifa yenu sikusikia ile kasi yenu ya kurasimisha makazi holela imefikia wapi, lakini pia ukamilishaji wa ujenzi wa miundombinu ya maji ambayo imekwisha anza. Sasa hapa imekuwa vizuri kwamba pamoja na kwamba unazinduliwa miaka mitano baada ya kuwa mpango umeandaliwa, kwa maana 2015 na 35, lakini tayari hatua za utekelezaji zimekwisha anza. Kwa hiyo hilo pia nawapongeza, nilifikiri mtakuwa mmechelewa sana katika hilo. Nitoe rai, kabla ya 35 mnatakiwa kuwa mmeupitia mpango kuweza kuona umetekelezwaje, ili mnapokwenda kuhuisha au mnapokwenda kufanya review ya ule mpango mwe mmeshaona dosari ambazo zinatakiwa kuondolewa. Msingoje tena 35 inafika ndio mnaanza kuandaa. Maandalizi yanatakiwa yawe ndani ya muda wenyewe kabla haujaishi. Kwa hiyo mnaweza mkaangalia miaka miwili mitatu kabla mkaanza kupitia sasa na kuweza kuona mnapoandaa mpango mwingine kabambe mtakuwa mmeona mapungufu gani na mnatakiwa mboreshe kwa kiasi gani. Aidha, kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji katika kipindi hicho cha kuanzia 2015 mpaka 19, wizara yangu imetangaza maeneo 71 ili kuwezesha upangaji wa maeneo hayo kufanyika na hatimaye kuyapandisha hadhi kuwa mamlaka za miji. Hili linafanyika kutokana na ukuaji wa kasi wa miji mbalimbali, na nyinyi kwenye taarifa yenu mmetaja baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi.
Kwa tunahitaji pia kufanya maandalizi ya kuwawekea mpango kabambe wa maeneo yao katika ukuaji wake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, napenda pia niseme mkoa wa Songwe na hususan mji wa Tunduma umebahatika sana kuwa na fursa nyingi zitokanazo na mali na mahali ulipo kijiografia. Nadhani katika kuzungumza umezungumzia fursa iliyopo kwa kuwa upakana na nchi zaidi ya mbili hapa nadhani, kwa maana ya kwamba hata wale wanaopitishia mizigo yao hapa au wanaopitia hapa kutoka South Africa hamjapakana nao, lakini mnafaidika kwa mpaka kuwa hapa. Maana yake ni kwamba unatumika na nchi zaidi ya 3-4, wapo Kongo, wako Malawi, wako Zambia, wako South Africa. Kwa maana hiyo mna fursa nzuri zaidi kijiografia kulingana na mahali mlipo. Aidha, ni kituo cha kibiashara kati ya mkoa wa Songwe na mikoa ya Rukwa, Mbeya, Singida, Iringa, Ruvuma pamoja na nchi jirani kama nilivyozitaja. Pia ni kituo kikubwa cha usafiri na usafirishaji kwa njia ya reli na barabara kati ya Tanzania na nchi jirani nilizozitaja hapo juu. Mji wa Tunduma umekaa kimkakati zaidi, hivyo kuwa na uwezekano mkubwa wa kuvutia wawekezaji katika shughuli za usafiri, viwanda na kuongeza thamani ya mazao ya kilimo pamoja na utalii. Fursa hizo zikitumika vizuri kwa ufanisi zitaleta mapinduzi makubwa na ya haraka kiuchumi na kijamii katika miji na mkoa kwa ujumla. Aidha, mpango kabambe utaondoa changamoto mbalimbali zikiwemo zile za migogoro ya matumizi ya ardhi, ukuaji wa makazi yasiyo rasmi na uharibifu wa mazingira. Kwa kuwa leo tunakwenda kuzindua, tunatarajia halmashauri itasimamia vizuri na kwa kina utekelezaji wa mpango huu ili tena kusiwepo na changamoto zingine ambazo zinaweza zikajitokeza. Na katika hili ninaomba sana halmashauri kuwa wakali, hasa kwa watu wanaoendeleza bila utaratibu. Lazima jinsi mlivyopanga mji wenu ndivyo jinsi uende unatekelezwa hivi. Sasa hapa lazima mtoe elimu kwa wale walioko kwenye kata, walioko katika kata zenu zote, watendaji wale na wenye viti wa maeneo yale, kuhakikisha kwamba wanakuwa kwanza wanautambua mpango wenyewe, wanaelewa nini kimepangwa pale, wasiweze kutoa fursa ya mtu kujijengea anavyotaka, vinginevyo mpango utakuwa hauna maana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukamilika kwa mpango huu kabambe kwa mji wa Tunduma kumekuja wakati mwafaka. Mpango kabambe utawezesha kuchochea utumiaji wa fursa na rasilimali zilizoko Tunduma, kasi ya upangaji, upimaji na umilikishaji wa ardhi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii na kupunguza au kumaliza kabisa migogoro ya ardhi. Kwa mtazamo mpana zaidi, mpango huu utachochea utekelezaji wa malengo ya muda mrefu ya serikali ya Tanzania, yaani kwa maana ile Vision 2025. Kwa kuwa na uchumi wa kati wa viwanda kama ambavyo unatekelezwa na serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Hii imejionyesha dhahiri katika mpango huu wa mji wa Tunduma ambapo jumla ya hekta 4190 ambayo ni sawa na 10% ya maeneo yaliyopangwa kwa matumizi ya ardhi zimetengwa kwa ajili ya viwanda. Na wote tunatambua kwamba sera ya Tanzania sasa hivi ni kuwa na uchumi wa viwanda. Sasa kama nyinyi mmeliona hili na mmetenga maeneo hayo, ni wazi sasa mnaonekana mko tayari kwenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba Tanzania ya viwanda inafikiwa, lakini lengo likiwa ni kufikia uchumi wa kati by 2020. Sasa kama hilo tumeliweza, basi tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunalitekeleza kama ambavyo tumelipanga. Kama nilivyosema hapo awali, Halmashauri ya Mji wa Tunduma ambayo ni mamlaka kamili ya upangaji imetekeleza jukumu lake la kisheria la kuandaa mpango kabambe. Ni kweli kwamba ninyi kama halmashauri na mamlaka ya upangaji mlifanya uamuzi mzuri wa kuupa kipaumbele uandaji wa mpango kabambe wa mji huu. Napenda nitumie fursa hii kumshukuru sana mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Ali Mwafongo, mkurugenzi halmashauri ya mji ndugu Regina Bieda, bahati mbaya hayupo leo hapa, Wanawake tunaweza kweli kweli. Timu yake ya wataalamu pamoja na uongozi mahiri wa mkuu wetu wa mkoa Brigedia Jenerali mstaafu Nicodemus Mwangela. Hawa wote wamefanya maamuzi ya busara kuhakikisha kwamba hili linafanyika. Napenda kutoa wito kwa halmashauri zote nchini ambazo hazijaandaa mpango ya miji yao kuiunga mkono, kuiga mfano mzuri wa Tunduma ili kuongeza kasi ya upangaji miji katika maeneo yote ya miji Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kukamilika na kuzinduliwa kwa mpango huu kabambe ndio mwanzo wa utekelezaji wake. Hivyo nitoe wito kwa halmashauri na wadau wa maendeleo katika mji huu wa Tunduma kuandaa mkakati wa mpango wa kazi wa utekelezaji wa mpango huu sambamba na kutafuta wabia na wawekezaji kwa ajili ya kuwekeza sekta mbalimbali zilizoainishwa katika mpango kabambe. Aidha, natoa wito kwa taasisi zinazotoa huduma mbalimbali katika mji wa Tunduma kutumia mpango huu kabambe ulioandaliwa katika utekelezaji wa shughuli zao na miradi mbalimbali ya maendeleo. Nitake halmashauri ya mji iendelee kuratibu utekelezaji wa mpango huu kwa kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali wa maendeleo. Kifungu cha 14 kifungu kidogo cha 3 cha sheria ya mipango miji ya mwaka 2007 kinazitaka halmashauri zote nchini, yaani mamlaka za miji midogo, miji, manispaa na majiji, kuandaa ripoti ya utekelezaji wa mpango kabambe na kuiwasilisha kwa mkurugenzi wa mipango miji na vijiji kupitia sekretarieti ya mikoa yao kila mwaka. Kwa hiyo nyinyi hapa mnapoanza kutekeleza, tunatarajia kila mwaka tutapata taarifa kamili ya namna ambavyo mnautekeleza mpango wenu. Na hii inasaidia tu kumfanya mkurugenzi wa mipango miji pamoja na vijiji kuweza kujua kama mnatembea katika kile mlichokiandaa au tayari mmeshaanza kwenda tofauti na kile mlichoandaa. Kwa hiyo ripoti hizi ni muhimu sana kuweza kutolewa kila mwaka. Ripoti hizi haziwezi kutayarishwa bila kuwa na mpango mkakati mahususi wa utekelezaji. Kwa maana hiyo, nitaka ofisi pia ya mkuu wa mkoa iendelee kufanya uratibu wa mpango huu ili kufanya ufanyike katika mji wa Tunduma kwa wakati na kuwa mji endelevu kijamii na kimazingira. Kwa hiyo rai yangu ni kuhakikisha tu kwamba kile kilichopangwa lazima kinafanyika kulingana na namna ambavyo kimeandaliwa na kiweze kutekelezeka kama ambavyo kimepangwa. Mkienda kinyume na hapo, tayari itakuwa ni shida. Hapo mwanzo nimesema ikifikia muda sasa mnaanza kufanya review kuweza kuona kama iko sawa. Na kwa taarifa zenu hizi za mwaka mmoja mmoja, mtajua ni wapi ambapo mnahitaji pengine kwa siku za baadaye kupafanyia marekebisho. Kwa hiyo mnapoandaa mpango mwingine unakuwa tayari umeshaangalia yale mapungufu yaliyojitokeza. Hauwezi kuyagundua mapungufu kama hautoi taarifa za mwaka mmoja mmoja katika kuona utekelezaji unakwendaje. Na lazima pawepo na mkakati sasa ulioandaliwa mzuri wa namna ya kutekeleza, ili na taasisi au na wadau wengine waweze kufahamu nini ambacho kinaweza kufanyika. Kwenye taarifa yenu mmeongelea habari ya hekari 9, kuna jumla ya milioni 64 ambazo mnataka watu watoke mweke kiwanja cha michezo pale eneo la kata ya Chipaka. Sina uhakika kwenye master plan yenu kama mmeingiza kama ilivyo kwamba itakuwa hivyo, na kama haijaingia hivyo, mimi niombe mkuu wa mkoa uangalie katika mkoa wako eneo zuri ambalo wanaweza wakaweka kiwanja hiki bila kudistabu watu, kwa sababu muda wa kulipa fidia umekwisha na nyinyi pesa hamna, na sisi hatuwezi kuendelea kuacha watu wanapata shida. Watu waendelee kukaa kwenye makazi yao na kitafutwe eneo lingine ambako huo uwanja utawekwa badala ya kusumbua watu. Nadhani hilo linaeleweka kwa sababu sheria iko wazi. Muda ukiisha miaka miwili hujamlipa, na sheria hii ilipitishwa mwaka 2016. Maana yake aidha unafanya uthamini upya au unamrudishia eneo lake. Sasa hatutaki kugombana na wananchi kwa sababu hela hatuna, na hakuna kutoa eneo la mtu kama hauna hela. Sasa hapa mmekosa Nilikuwa nateta pale na mkuu wa mkoa, basi nimemwomba apate eneo lingine ambalo halina pingamizi na hilo, sio lazima kiwe mjini, unaweza ukakiweka pembeni, unapanua mji wako ili muweze kuweka hicho kiwanja chenu na wananchi waendelee na shughuli zao. Nataka kulizungumzia ni swala zima la ukusanyaji wa maduhuli ya serikali. Mmetoa ilani 814 lakini mmekusanya milioni 175 kwenye ilani 10 tu. Zile 804 ziko wapi? Na kama hazijafikia mahali ambapo zinatakiwa kwenda, naelekeza sasa zipelekwe kwenye vyombo vya sheria, kwa sababu muda wake wa kukaa kama ilani haupo, umekwisha. Lazima hawa watu wapelekwe, na kamishna, naomba ufuatilie hilo, upate ilani zao zote, na hawa watu lazima wapelekwe kwenye vyombo vya sheria. Lengo letu ni kukusanya maduhuli ya serikali. Mpaka sasa halmashauri ya mji mna madeni nje mnayodai bilioni 1 na milioni 100. Alafu kwenye bajeti yenu mna underestimate, mnaweka viwango vya chini. Kwa hiyo tunataka hizo pesa zikusanywe ili zikamsaidie Mheshimiwa Rais katika miradi mikubwa ya kiserikali. Kwa hiyo hili lazima lifanyike na operation hiyo ifanyike mapema, kwa sababu muda wa kulipa kwa hiari ulikuwa tarehe 31 Disemba na leo tuko tarehe 23, manake muda wa ziada umeshapita, muda wa kulipa bila riba umepita na wanahitaji sasa kulipiwa. Mengine tutaongea kesho wakati tunaongea kama mkoa, tutayajadili kwa undani zaidi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nihitimishe sasa kwa kuwashukuru sana wadau wote wa maendeleo wa mji wa Tunduma kwa jinsi ambavyo mmeshirikiana wote katika hatua zote za uandaji wa mpango kabambe. Ni vyema mpango huu sasa ukatangazwa katika tovuti na vyombo vya habari na kutayarisha tafsiri za lugha ya Kiswahili ili wananchi wengi waweze kuelewa, lakini pia uweze kutumika kama chombo cha kuwavutia wawekezaji ndani na nje ya nchi. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke kuwa mpango kabambe wa halmashauri ya mji wa Tunduma 2015 hadi 2035 nimeuzindua rasmi leo hii. Asanteni.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.